Na washikadau katika kaunti ya Murang'a wanaendelea kuadhimisha siku 60 za kumaliza visa vya dhuluma za kijinsia, wakisikitishwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo, na sasa wanaitaka serikali pamoja na mashirika mengine kuingilia kati kutatua tatizo hilo. Kiki Blessings anaarifu.
Halmashauri ya Kitaifa ya Takwimu nchini KNBS iliripoti kuwa asilimia 54 ya wanawake walio na umri wa miaka 15 hadi 49 kaunti ya Murang'a wameathirika na dhulma ya kijinsia, hususan dhulma ya kimapenzi. Afisa wa takwimu kaunti ya Murang'a Lilian Wanjiku alisisitiza kuwa asilimia hii ni ya juu sana ukilinganisha na kiwango cha kitaifa cha asilimia 34.
Among them also being gender-based violence, women aged 15 to 49 who have ever experienced physical violence since age 15, that is 54% in Murang'a County.
Kulingana na ripoti aliyowasilisha mwaka uliopita, asilimia 22 ya wanawake walio na umri wa miaka 14 hadi 49 walikumbwa na dhulma ya kimapenzi, huku asilimia 24 walikumbwa na ukatili wa kijinsia ukilinganishwa na kiwango cha kitaifa cha asilimia 15.
Women aged 14 to 49 who experienced physical violence in the last 12 months, 15 to 19 who have ever been pregnant, in Murang'a County, the percentage is 7% compared to the country or the whole Kenya, which is 15%.
Wanjiku aidha alisema kwa mujibu wa takwimu hiyo, asilimia 43 ya wanawake ambao wamekumbwa na dhulma za kimapenzi, kijinsia na kisaikolojia ilichangiwa kutoka kwa mume wao au jamaa zao wa karibu.
But when you're currently married.
Utafiti huu wa KNBS unajiri wakati ulimwengu unaadhimisha siku 16 za uharakati dhidi ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia katika jamii. Maadhimisho yaliyoanza Novemba tarehe 25 hadi Disemba tarehe 10. Kiki Blessings, Runinga ya KU.
Naam, samahani mtazamaji, naomba radhi zako kwani ni siku 16 za kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia bali si siku 60. Uwekezaji mkubwa katika mafunzo ya wataalamu wa afya, kuongeza idadi ya vituo vya afya katika maeneo mbalimbali nchini, pamoja na utoaji wa matibabu ya bure kwa wagonjwa wa ukimwi ni miongoni mwa mambo yaliyochangia kuleta mafanikio katika kupambana na ukimwi nchini. VOA inakuletea taarifa hii.
Katika mtaa wa Dandora jijini Nairobi, tunakutana naye Lucy Wanjiku akiwa kazini. Wanjiku anasema alivunjika moyo alipopatikana na virusi vya ukimwi zaidi ya mwongo mmoja uliopita alipokuwa kijana wa miaka 19. Alikuwa akashaolewa na kupata mtoto mmoja wakati huo. Mwanawe alifariki wiki 2 baadaye baada ya kupatikana na virusi hivyo. Licha ya changamoto alizopitia, Wanjiku alipiga moyo konde na kujitahidi kuendeleza maisha yake. Miaka kadhaa baadaye alirejea mtaa wa Dandora alipozaliwa na kulelewa na kuanzisha shirika la kutetea na kusaidia wasichana na wanawake ambao wameathirika na janga la virusi vya ukimwi katika mtaa huo duni almaarufu Young Positive Women Voices. Mama huyu wa mtoto mmoja anasema alitaka kuwasaidia wanaopitia changamoto alizopitia.
Kama uko HIV positive, umepatikana uko na virusi vya ukimwi, unafanya nini? Maisha inaenda wapi? So hiyo kuja pamoja, kukuwa na hiyo kikundi ambayo inakusaidia kufikiria, inakusaidia kumeza dawa zako, inakusaidia kufeel yuko peke yako. Na hizi ni kitu ambayo unaweza piga vita.
Tangu kugunduliwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya ukimwi nchini Kenya yapata miongo 4 iliyopita, nchi hii imepiga hatua kadhaa katika vita dhidi ya virusi hivyo. Daktari Linet Juma ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Anasema uwekezaji mkubwa katika mafunzo ya wataalamu wa afya, kuongezeka kwa idadi ya vituo vya afya katika sehemu mbalimbali nchini na matibabu ya bure kwa wagonjwa wa ukimwi ni baadhi ya sababu zilizochangia kuimarisha matibabu ya virusi vya ukimwi Kenya.
Tukiangalia mwaka wa 1996 na ukiangalia wakati huu unapata mwaka wa 1996 prevalence ilikuwa 10.6% na saa hii tuko at 4.8%. Kwa hivyo hiyo imepungua sana. Inamaanisha zile vitu ambaye Kenya imefanya kuhakikisha kuwa watu wamepata dawa za bure, watu wanaweza pata hizo clinic kwa kaunti tofauti tofauti, imefanya mpaka tumekuwa na pia hizi watu kukufa kutoka kwa virusi vya ukimwi zimepungua, watu kuwa wagonjwa kutoka kwa hii virusi vya ukimwi zimepungua.
Kati ya watu milioni 1.4 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya, watu milioni 1.1 wamejiorodhesha kwa matibabu ya kupunguza makali ya virusi hivyo, kwa kimombo antiretroviral therapy, huku asilimia 73 kati yao wakifaulu kudhibiti virusi hivyo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Takwimu hizo pia zinaonyesha kuwa viwango vya maambukizi mapya ya virusi hivyo vimepungua kwa asilimia 78, huku vifo kutokana na ugonjwa wa ukimwi pia ikipungua kwa asilimia 57 kwa kipindi cha muongo mmoja uliopita. Licha ya hatua hizo zilizopigwa nchini, wataalamu wa afya wanasema kuwa unyanyapaa kwa wanaoishi na virusi na maambukizi ya mama kwa mtoto ni baadhi ya changamoto ambazo zingali kudhibitiwa.
Saizi unaweza zaa kama mama vizuri tu normally. Unatestiwa ukiwa na mimba, wakati wote unaenda clinic, unatestiwa, unapojifungua pia unatestiwa. Hiyo ilikuwa kitambo. So kwa hiyo tunashangilia kwa sababu hiyo inasaidia mama kukua tayari kupata mtoto ambaye ana virusi hata kama yeye mwenyewe ako na virusi vya ukimwi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya ukimwi ulimwenguni ambao huidhinishwa Disemba mosi kila mwaka ni acha jamii ziongoze. Daktari Juma anasema wanajamii wana jukumu kuu katika vita dhidi ya janga la virusi vya ukimwi barani Afrika.
Kupimwa, kujua hali yako, kujua status yako, hiyo ni muhimu sana. Ukijua status yako na uko na information, unajua vile kuendelea na relationship. Hata kama ukipata uko negative na partner wako ako positive, kuna njia ya kuishi pamoja, kuna dawa ya kuzuia infection. So bora tu ujue hiyo status yako, unaweza chukua control ya maisha yako.
Huku Kenya ikilenga kumaliza kabisa tatizo la janga la virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030, wataalamu wa afya wanashikilia kuwa njia mwafaka ya kukabiliana na ugonjwa huo usiokuwa na tiba ni kuuzuia. Juma Majanga, VOA.